William Patrick, Richard Ulomi weka mpira mbele kule, nice control, jaribu kuweka mpira mwingine ndani huko, William Patrick, bao la kuongoza akipata wenyeji Ruvu Shooting kupitia aliyeanzisha move ya goli William Patrick, akienda kunyanyua maafande wa Ruvu Shooting mapema sana dakika ya 12 ya mchezo huu. Shambulizi moja la maana sana lilitengenezwa, ikawekwa pasi moja ambayo mlinda mlango Lamek Kanyonga alishindwa kucheza, na pasi ya Abrahaman Mussa ikawa yenye faida kwa Ruvu Shooting na faida kwa William Patrick. 1-0 wakiongoza Ruvu Shooting. Jaza cross moja ndani huko, nafasi kwa Abrahaman Mussa, unazagazagaa bado, mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Zuberi Dabi, ni free kick Shooting. Hizi ni pili na watu wanne nyuma ya mpira. Abrahaman Mussa hakutaka kunisuta, hakutaka watu waseme kwamba nampakulia minyama bure Abrahaman Mussa kwa kusema kwamba ni mzuri kwenye mipira hii. Amedhihirisha hilo. Abra Junior, what a free kick! Alikwenda kunyoosha mbavu zake zote mlinda mlango Lamek Kanyonga, lakini ilikuwa ni bure tu. Alichokishuhudia ni nyavu zikicheza cheza. Ruvu Shooting wakitafuta bao. Emmanuel Martin kushaweka pembeni, anautokea tena Emmanuel Joseph Martin, anakuja kupitia tena Abrahaman Mussa, jaza cross moja ndani huko, bao la tatu. Fully Zullu Maganga anasema uwanja huu wa Uhuru nimefunga katika michezo miwili niliyocheza hapa, kwa nini usiwe huu? Nyinyi Mbeya City ni kina nani? Nimewafunga Simba, nimewafunga Coastal Union katika uwanja huu huu wa Uhuru. Nyinyi ni lazima muadhibike. Anafunga bao la tatu Fully Zullu Maganga, ikiwa ni bao lake la nne katika msimu huu wa VPL. Cross nyingine tena ambaye definitely ni man of the match Abrahaman Mussa akitengeneza mabao mawili naye mwenyewe akifunga bao moja kukamilisha mabao matatu kwa Ruvu Shooting. What a header! Tatu.